Chombo cha habari cha Iran cha Nour News kimeripoti kwa kina zaidi kuwa vikosi vya jeshi la mapinduzi la Iran IRGC vilianzisha operesheni ya haraka dhidi ya meli ya mizigo katika eneo la kimkakati la mlango HORMUZ leo Jumatano Aprili 22 mwaka 2026, kile kilichoelezwa kuwa ni meli hiyo kupuuza mawasiliano na maonyo ya mara kwa mara kutoka kwa vikosi vya ulinzi vya Irani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kabla ya shambulio hilo, meli hiyo ilipewa maagizo kupitia mawasiliano ya redio kujitambulisha na kubadili mwelekeo wake, lakini haikutoa ushirikiano wowote. IRGC ilidai kuwa hali hiyo ilitafsiriwa kama tishio la usalama, hasa kutokana na mazingira ya sasa ya mvutano wa kijeshi katika eneo hilo. Ndipo hatua ya kutumia nguvu ilipochukuliwa, ambapo boti ndogo za kasi zilikaribia na kufyatua risasi za onyo kabla ya kushambulia moja kwa moja. Ripoti hiyo inaeleza kuwa shambulio hilo lilisababisha uharibifu mkubwa katika sehemu za juu za meli hiyo, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya usafirishaji wa makontena na mifumo ya mawasiliano. Bado haijathibitishwa kama meli hiyo ilizama au iliendelea kuelea baada ya tukio hilo, jambo linaloacha maswali mengi kuhusu hatima ya wafanyakazi waliokuwemo ndani yake. Eneo la HORMUZ lina umuhimu mkubwa kimataifa, kwani ni njia nyembamba lakini yenye shughuli nyingi inayounganisha Ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman. Inakadiriwa kuwa zaidi ya asilimia 20 ya mafuta duniani hupita katika njia hiyo kila siku. Hivyo tukio lolote la kijeshi katika eneo hilo lina athari za moja kwa moja kwa soko la nishati duniani, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta na hofu ya kuvurugika kwa usambazaji. Katika muktadha mpana wa kijeshi, tukio hili linafuatia mapigano makali kati ya Iran na Marekani, ambapo Marekani ililenga kwa kiasi kikubwa uwezo wa majini wa Irani. Ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa meli nyingi za kijeshi za Irani zilizamishwa au kuharibiwa vibaya, jambo lililodhoofisha uwezo wake wa operesheni za uwazi baharini. Hata hivyo, IRGC imeendelea kutegemea mkakati wa vita usio moja kwa moja. Mkakati huu unahusisha matumizi ya boti ndogo za kasi zisizo rahisi kulengwa na rada za kisasa, lakini zenye uwezo wa kusogea haraka na kushambulia kwa kushtukiza. Boti hizi mara nyingi hubeba bunduki nzito, makombora mafupi na wakati mwingine vifaa vya kuweka mabomu majini ambavyo vinaweza kulipuka pindi meli zinapopita. Kwa upande mwingine, Iran imekuwa ikisisitiza kuwa inalinda mipaka yake ya baharini na haitasita kuchukua hatua kali dhidi ya chombo chochote kitakachokiuka sheria zake au kinachotishia usalama wake wa kitaifa. Hii inaonyesha wazi kuwa eneo la Ghuba ya Uajemi linaendelea kuwa kitovu cha mvutano mkubwa wa kisiasa na kijeshi. Kwa ujumla, tukio hili linaongeza presha katika juhudi za kidiplomasia zinazolenga kupunguza mvutano katika eneo hilo. Wataalamu wanaona kuwa bila mazungumzo ya kina na hatua za kujenga imani kati ya pande husika, matukio kama haya yanaweza kuendelea na hata kusababisha mgogoro mkubwa zaidi unaoweza kuathiri usalama wa kitaifa na uchumi wa dunia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.